Unaweza kujiuliza pengine labda ni tamaa za kimwili ama ni laana tu kwa hawa wabakaji ama ni kitu gani sasa? Bado inachanganya sana. Taarifa kutoka katika jeshi la polisi katika mkoa wa Mtwara linawashikilia watu wawili akiwemo baba mzazi Karim Salum mwenye umri wa miaka 42 na jirani yake Khamis Swaleh mwenye umri wa miaka 40, wote wakazi wa mtaa wa Litigi, kata ya Mitengo, manispaa ya Mtwara, Mikindani huko, wakituhumiwa kumbaka mtoto wa miaka 12 ambaye ana matatizo ya afya ya akili. Yaani maana yake ana tatizo la akili. Taarifa hii imetolewa na kaimu kamanda wa polisi katika mkoa wa Mtwara, kamishna msaidizi wa jeshi hilo ambaye anafahamika kwa jina la Nicodemus Katembo, na amethibitisha kuwa ni kweli taarifa hizi za mtoto huyu mwenye tatizo la akili kubakwa zipo, na imetajwa kuwa ambaye anahusika na ubakaji huu ni baba yake, ambaye tena si baba tu baba tu kwamba labda ni baba mdogo, labda ni mjomba ama baba wa kufikia ama baba mkubwa. Hapana, ni baba mzazi ambaye ametajwa kwa jina la Karim Salum mwenye umri wa miaka 42. Lakini pia ameelezwa kushirikiana na jirani yake ambaye ametajwa kwa jina la Khamis Saleh mwenye umri wa miaka 40. Hasa hapa pia tunaendelea kujiuliza tu ni kitu gani hasa ambacho kimetokea na ni unyama kiasi gani ambao umefanywa, na kama ni kweli hawa mabwana wawili wameufanya kwa huyu binti, walikuwa wanawaza nini? Walikuwa wanafikiria nini? Kwanza anahitaji msaada hapo alipo, kwa maana ya usaidizi wa karibu sana, kutokana na tatizo ambalo yuko nalo, hajitambui, si yeye. Lakini pia kutokana na umri ambao yuko nao, anahitaji kushikwa mkono, kuongozwa ili kufikia katika ndoto ambazo yeye anahitaji kuzifikia na kuzitimiza. Lakini ndo haya ambayo yametokea. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho unakisikia hapa, ambacho sisi tunakueleza wewe kupitia taarifa ambayo imetolewa na polisi katika mkoa wa Mtwara kuhusiana na ubakaji huu ambao umefanywa na baba mzazi kwa mtoto mwenye tatizo la akili, binti mwenye umri wa miaka 12? Mimi ni Harith Jaha.